Tazame mfumo wa Tausi na manufaa yake. Utakumbuka mara nyingi maeneo mengi mabadiliko makubwa yamefanyika katika manunuzi na usajili mbalimbali katika mifumo ya serikali, kwenye ofisi mbalimbali za serikali. Sasa tukatazame hapa kwa uchache kuhusu matumizi ya mfumo wa Tausi. Tunaye mgeni hapa ambaye ni Erick Kitali. Huyu ni mkurugenzi wa miundombinu TEHAMA, ofisi ya Rais TAMISEMI. Karibu sana Erick Kitali, tuweze kuyazungumza na kuhusiana na mifumo hii, hasa mfumo wa Tausi. Habari za asubuhi bwana. Salama kabisa. Karibu keti.
Karibu sana Eric.
Mwenyekiti wetu hapo. Keti hapo hapo. Naam. Karibu sana bwana Eric. Naam, tukatazame kwa uchache kuhusu mfumo huu wa Tausi. Pengine mifumo imekuwa mingi sana, lakini kwa anayetutazama tunaposema mfumo wa Tausi au tunaposema mfumo wa Tausi ni nini hasa, ni kitu gani hiki kwa uchache?
Asante sana ndugu mtangazaji. Jina langu ni Erick Kitali, ni mkurugenzi wa TEHAMA ofisi ya Rais TAMISEMI. Na ofisi ya Rais TAMISEMI tunasimamia maeneo mengi kuanzia mikoa zaidi ya 26 mpaka maeneo ya vitongoji. Na kazi yetu kubwa kama ofisi ya Rais TAMISEMI ni kuhakikisha huduma kwa wananchi zinatolewa vizuri. Na kama ulivyosema, mifumo iko mingi, lakini mifumo iko kwa sekta. Pale ofisi ya Rais TAMISEMI tuna mifumo inayoangalia sekta ya elimu, tuna mifumo inayoangalia sekta ya afya, mapato, mipango na bajeti. Sasa mfumo huu wa Tausi ni mfumo ambao ofisi ya Rais TAMISEMI tumeujenga kwa lengo kuu kadhaa. Moja, kuhakikisha kwamba tunatoa huduma bora kwa wananchi na kwa wakati. Na vile vile pia tunasaidia kuchachusha maendeleo ya wananchi kwa maana ya uchumi wao, kwa sababu kuna huduma mbalimbali ambazo wanazihitaji kwenye halmashauri zaidi ya 184, halmashauri 184 zilizopo katika nchi yetu. Sasa mfumo huu tulivyoujenga tumeweka huduma nyingi sana, huduma zaidi ya 16, ambapo kwa sababu ya umuhimu ya muda huu ni vizuri nikazitaja alafu nikaelezea chache kwa ufupi. Tuna huduma ya kutoa leseni ya biashara. Hapo nyuma tulikuwa tunazitoa, unatakiwa uende kwenye halmashauri upeleke nyaraka mbalimbali Moja kwa moja.
moja kwa moja.
Lakini sasa hivi popote ulipo, hata kama uko nje ya nchi, una uwezo wa kupata leseni ya biashara. Lakini tuna leseni za vileo ambazo zinaitwa liquor license, tuna leseni za uvuvi, vyumba vya kulala wageni, ushuru wa huduma kwa Kiingereza ni service levy, ushuru wa nyumba za kulala wageni, kodi ya pango, midada mtandao. Siku hizi pia tunafanya online auction kwenye mfumo wetu, uuzaji wa viwanja, vibali vya ujenzi, kodi ya mabango, ushuru wa maegesho, ushuru wa taka ngumu, kodi ya majengo, kodi ya pango ya ardhi na vibali vya kusafirisha mifugo. Unaona ni huduma takribani 16 ambazo zipo kwa wakati mmoja ndani ya mfumo. Sasa kuna huduma kama nne kati ya hizi, naomba nizielezee kwa ufupi. Sasa hivi popote ulipo, kama una biashara yako, unaweza kupata leseni kidigitali. Na unachokifanya kama una namba yako ya utambulisho wa Mtanzania NIN, National Identification Number, na mtakumbuka hata Mheshimiwa Rais ameelekeza kwamba ifike mahali Mtanzania awe na namba moja, jamii namba. Kwa hiyo sasa hivi ukiwa na namba yako ile ya NIDA au NIN, ukiwa na TIN kama unataka kufanya biashara, ukiwa na TIN yako, ukiwa na namba yako ya simu, kwa sababu pia tunataka uingize namba yako ya simu ili baadaye tuweze kukuletea taarifa mbalimbali kama notification kwamba labda muda wako wa kupata huduma hii umekaribia na kadhalika. Sasa ukishakuwa na taarifa zote hizo, ukishaziingiza kwenye mfumo, kazi yetu kubwa sisi ni kufanya uchambuzi, assessment kwenye ngazi ya halmashauri, na hapa tunaongelea halmashauri zote nchini ambazo ziko 184. Tukishafanya uchambuzi, unalipia kwa kutumia control number, na ukilipa kwa kutumia control number fedha yote inaingia serikalini. Basi baada ya hapo unapata leseni yako. Huko nyuma ilikuwa unachukua muda mrefu, inaweza kuchukua hata zaidi ya wiki moja, inaweza kuchukua karibia mwezi mmoja, lakini sasa hivi ndani ya siku 3 unatakiwa upate leseni yako. Endapo kuna changamoto, Ofisi ya Rais TAMISEMI imetoa maelekezo kupitia waziri wetu Mheshimiwa Mchengerwa na Katibu Mkuu kwamba endapo kuna changamoto moja kwa moja unaweza kuwasiliana na halmashauri yako pale jirani ulipo. Lakini kama kuna changamoto pia kwenye hiyo halmashauri, una uwezo moja kwa moja kupiga kituo chetu cha kutoa huduma kwa wateja kinachopatikana kwa namba ya 0735 160 210. Pale sisi tukipata hiyo taarifa kwamba kuna changamoto, labda leseni yako imechukua zaidi ya siku 3, tuna uwezo moja kwa moja kupigia hiyo halmashauri na kuhakikisha kwamba umepata leseni yako.
Irudie kidogo hiyo namba, maana kidogo angalau kwa.
0735
0735 160 210.
160 210. Yeah. Na namba hiyo unaweza ukapiga, unaweza ukatuma WhatsApp message, na vile vile pia unaweza ukatutumia message ile ya kawaida, na sisi moja kwa moja tunakurejea na kukupatia hiyo huduma. Sasa hiyo ni huduma mojawapo kati ya zile huduma 16 nilizozitaja. Lakini huduma nyingine ambayo tunayo ni uuzaji wa viwanja. Sasa hivi, ndugu mtangazaji, tunatoa matangazo ya viwanja vyetu vyote ambavyo vinauzwa na halmashauri mbalimbali. Ukiingia kwenye poto yetu ya Tausi, una uwezo wa kuona viwanja vyote ambavyo vimetangazwa na halmashauri, unaona ukubwa wake, unaona kilipo, kwa sababu ile spatial data, namna ambavyo kinaonekana, ukubwa wake, kiko karibu na nini, kama kiko karibu na barabara, kiko karibu na fukwe, vyote hivyo na gharama yake pia, vyote unavyoviona pale. Una uwezo sasa kuingia pale, unachagua kiwanja chako, unalipia popote ulipo, hata kama uko nje ya nchi, unatumia Mastercard, unatumia Visa, na kwa sababu tumeunganishwa na mfumo wetu ule wa JPG, inakuwa rahisi sana kuweza kulipa kutumia hizo channel kama Mastercard na Visa. Na ukishalipia moja kwa moja unakuwa kile kiwanja kiko ndani ya miliki yako. Na ukishapata sasa hicho kiwanja, sasa hivi kama maelekezo pia, ifikapo Disemba mifumo yetu imeongea isomani, yes.
Isomani.
Sasa tunaenda kuunganisha mfumo wetu huu na mfumo wa ardhi, ili sasa tukishamaliza michakato yote ya kulipia moja kwa moja sasa na wewe upate hiyo hati yako. Kwa hiyo hata zile changamoto tulizokuwa nazo za double allocation na vitu kama hivyo zimekwenda kupungua kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo hiyo ni huduma nyingine kati ya 16 ambazo tunazo. Huduma nyingine ya tatu kati ya zile 16 tulizonazo ni huduma ya usafirishaji wa mifugo. Hapo nyuma ulikuwa ukienda kununua mifugo kwenye mnada fulani, kwenye halmashauri fulani, unatakiwa uweze kulipa fedha fulani kwa ajili ya kupima ule mnyama na kusafirisha kwenye halmashauri, kwenye halmashauri na kwenye Wizara ya Mifugo na Uvuvi.
Kwenye vizuizi vile.
Lakini sasa hivi tulichokifanya, badala ya kupata control namba 2 kwa kushirikiana sisi na Wizara ya Fedha, tukifanya kwamba tunakupa control namba 1 na ukishalipia moja kwa moja inaenda kwenye halmashauri na inaenda pia kwenye Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Yote hayo tumefanya kukupunguzia mwananchi na yule mfanyabiashara adha ya kuhangaika namna ya kulipa na kadhalika. Lengo letu sisi kama mambo yote yamekaa sawa sawa, uweze kufanya mambo yako vizuri. Lakini lingine la mwisho katika huduma hizi ni namna ya kupata mrejesho. Sisi pale ofisi ya Rais TAMISEMI na ngazi ya mkoa na halmashauri, ukiingia kwenye poto unaona michakato yote inayoendelea, unaona malipo yote yanaendelea, unaona pending kama kuna leseni zimeombwa, zimechelewa kutolewa, yote unayaona. Kwa hiyo ni rahisi sana sisi kupata huo mrejesho na kuweza kumrudia halmashauri husika ambayo inapaswa kutoa hiyo huduma na kuweza kujua nini ambacho kinaendelea. Kwa hiyo na tutaweza kusema kwamba Tausi imekuleta ukombozi na mabadiliko na mapinduzi makubwa ya utoaji wa huduma kwa wananchi kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI.
Mwenyekiti.
Tumalize na kwa dakika moja tu, muda nao si rafiki. Tuhakikishie usalama wa mfumo huu, kwa sababu hapo tumeshasikia pia baadhi ya malalamiki kwamba kuna kona kona na huu mfumo wa Tausi, na wengine mpaka wanauzira tena kwamba unachelewesha mambo, kwamba hawa tayari wameshafanya mambo yao, yani iki wanatuwekea tu sisi ni kama wanatuwekea geresha fulani hivi.
Unasema unachelewesha. Washapeana wenyewe huko.
Tuhakikishie usalama na ulinzi wa taarifa za mtu, lakini namna gani mnaziba mianya ya wizi wa taarifa na ubadhirifu katika mfumo huu?
Asante sana, ni swali zuri ndugu mtangazaji. Moja kwa moja kwamba tunavyofanya kazi hizi tunashirikiana kwa karibu sana na taasisi mbalimbali. Mojawapo Mamlaka ya Serikali Mtandao, ambayo ana jukumu namba moja ya kuhakikisha mifumo ya serikali iko salama. Lakini wengine ambao tunashirikiana naye ni Wizara ya Fedha, lakini pia na Wizara ya Mawasiliano. Ukiangalia ile taasisi yetu ya utunzaji na ulinzi wa taarifa binafsi iko chini ya Wizara ya Mawasiliano, nao tunashirikiana nao. Lakini pia tunashirikiana kwa karibu sana na Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi kwa maana ya CAG. Wote hawa mara kadha wa kadha wanakuja wana audit, wanakagua mifumo yetu kujiridhisha pasipo shaka kwamba inakwenda sawasawa na matakwa ya kitaifa, lakini pia na kimataifa. Na namna ambavyo tunafanya, yeyote ambaye anaingia kwenye mifumo yetu anakuwa amepata Amepewa uwezo wa kuona kile ambacho anapaswa kukiona. Kwa hiyo kama mimi ni mkurugenzi labda wa halmashauri ya Songea Manispaa, nitaona tu wateja wangu na watu wangu wa Songea Manispaa, lakini pia anachokiona mkurugenzi ni tofauti anachokiona mweka hazina, tofauti anachokiona afisa mipango, afisa anayekusanya mapato. Kwa hiyo usalama umefichwa kwa maana ya kwamba uone kile ambacho unachoweza kukiona, lakini pia kuingiliwa kwa namna yoyote na watu wa nje tumeweka pia mazuio, kwa sababu kama nilivyosema awali tunashirikiana na hizo taasisi mbalimbali. Kwa hiyo vifaa vya kuzuia na namna ya kuzuia vimeimarishwa sana. Kwa hiyo kuingiliwa au kuona kwa taarifa ambazo hazipaswi kuona, hiyo imezuiwa sana. Kwa hiyo usalama ni wahakikishie ndugu wananchi na wengine wote wanatusikiliza, usalama wa taarifa zilizoko ndani ya Tausi uko umeimarishwa na kwamba haiwezi kuonwa na mtu mwingine yoyote.
Asante. Sasa umeweza kutukumbusha ile namba na ambayo mtu pia akiwa na maswali, kwa sababu najua bado maswali yatakuwa yako mengi sana, akiwa na swali, akiwa na changamoto yoyote, anawapataje?
Yeah. Mtu akiwa na swali na changamoto yoyote, moja, tumetoa maelekezo kwamba lazima waende kwenye ofisi iliyo jirani na halmashauri, kwa sababu lengo kubwa kabisa la halmashauri ni kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma stahiki. Na kama unaona, ukiona mabango yanawekwa kwamba kuna shida huduma, TAMISEMI hatujafanya kazi yake. Lakini pia sasa hivi unaona kwamba mabango yamepungua sana, maana yake TAMISEMI iko kazini. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kama wamepata changamoto sasa kwenye hizo halmashauri ambazo ziko jirani nao, wanaweza wakatupigia tu simu sisi kwenye kituo chetu cha wateja ambacho ni 0735
0735
160 210.
160 210
Ndio.
0735 160
5 60
210.
210.
Ndio. Ukitupigia tuna wataalamu wazuri sana muda wote kuanzia saa 1:30 mpaka saa 10 wanapokea simu wakati wowote kuhakikisha kwamba tunaweza kujibu na kufikia mahitaji ya wananchi popote walipo.
Tunakushukuru sana mkurugenzi, asante sana na tukutakie kazi njema.
Asante sana. Nashukuru sana nyinyi, nawatakia kazi.
Na sisi tutapita pita kwa Tausi tuangalie kama uliyosema yote yana uhalisia na tunaamini hatutoangushwa.
Karibuni sana. Na ukiwa na changamoto tupigie simu kwenye namba hiyo.
Tutafanya hivyo.
Sawa sawa.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Simu yako tafadhali.
na chai.
Oh. Asante sana.
Shukrani.
Okay, asante.
Tunakushukuru sana na imekamilika taarifa.
Na mwenyekiti, mimi nimemaliza hivyo na Eric Kitali na.
Haina mjadala tena hiyo.